ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Ndugu zangu katika imani, almahsudu dhambuhu alwahid, yule mwenye kufanyiwa hasad kosa lake ni moja tu. Mwenye kufanyiwa hasad dhambi lake ni moja tu. Ni lipi hilo dhambi? Anna Allaha ihtassahu bi ni'mati, ni kwamba Mwenyezi Mungu amemfanya yeye maalumu kwa neema fulani, au zala anhu nikmatan, au Mwenyezi Mungu akamuondolea matatizo na shida fulani. Fasababa dhalika, ikasababisha jambo hilo amwaja bahari lhikdi ladhim, mawimbi ya bahari ya chuki iliyokuwa kubwa kabisa. Hilo ndo tatizo tu peke yake. Hasad ni ile neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomjalia nayo mtu, basi ubavuni na pembeni kuna mtu anachukia sana mtu yule kuimiliki neema kama ile. Lakini pia hasad, wakati Allah amekuondolea shida na matatizo uliyokuwa nayo, kuna mwingine pembeni anaumia, kwa nini Allah umemtoa huyu kwenye matatizo ukamwingiza kwenye faraja? Kwa maana hii kuna watu daima dawamu, hata ndani ya familia wamo, kila wakikaa wakikuona unapata matatizo, wanadhihirisha huzuni mbele yako, lakini wanapokupa mgongo wanadhihirisha vicheko na bashasha. Wacha ateseke, wacha apate shida. Watu hawa wapo, na wakati mwingine unaweza bahati mbaya au bahati nzuri katika kupita sehemu ili hali yule mtu hakukuona na amekaa na watu baki ambao sio familia, ukamsikia anasherehekea matatizo uliyokuwa nayo akiwaambia wenzake, fulani kile ni kichapo na bado Allah atazidi kumpiga kichapo, na mimi namuombea azidi kudhalilika na ateseke, tumuone katika ulimwengu huu. Ye nani? Sasa hasadi hiyo ya kusaidia nini ndugu yangu katika imani? Kwa sababu hata ukimfanyia hasad kwa kile alichokuwa nacho, Allah hakitoi akakupa wewe hata akifilisika. Ushawahi kumuona mtu unayemfanyia hasadi wewe, Allah akampokonya ile mali kama mtihani kwake yeye, kisha alafu akakuchukua wewe mwenye kumfanyia hasadi akakupa mali ile? Bali wale wenye hasadi ndio mafukara, ni watu choka mbaya. Kwa sababu gani? Kila siku wana roho za kwa nini, roho za kwa nini. Kule pwani tunasema roho ya korosho, maana yake ni roho ya kuuliza swali, kwa nini fulani apate mimi nisipate? Na unaweza kumwona mtu anakwenda mbio hasa kwa waganga, kwa washirikina, bwana mimi nimekuja fulani, bwana kaanza kazi juzi tu, leo naona atembelea gari ambalo hata sijui kalitoa wapi. Mwanangu amefanya kazi miaka 10, 15 na anapendwa na bosi wake, hata ule mkweche hana, huyu katoa wapi? Sasa watakaje? Nahitaji umweke chini mwanangu awe juu. Wewe ndio mwenye kutoa riziki. Alhasidu yahsudu, siku zote hasidi humfanyia mwenzake hasad. Waraziku yarzuku, na Allah mwenye kutoa riziki bado tu anaendelea kutoa riziki. Fandhur waskut, angalia anachokifanya Allah, funga domo lako, huna uwezo wa kumpokonya mtu riziki. Kwa hiyo kosa la yule anayefanyiwa hasad ni kwa ile neema aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kosa la mwenye kufanyiwa hasad ni yale matatizo aliyokuwa nayo, Allah akayaondoa matatizo kama yale kwake. Sasa yule ambaye mwenye kufanya hasad huwa ndio anaumia anapomuona mtu yuko kwenye faraja au mtu amepewa neema na Allah subhanahu wa ta'ala.
ومن أحسن قولا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.